Huku ukiona kikosi cha Simba ukianza kumwangalia kocha Mzungu, pasina shaka hapa ni eneo la ulinzi, Henock Inonga amefanya part kubwa sana kwa kipindi chote ambacho ameitumikia klabu ya Simba.
Karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa ni siku ya Jumanne ya tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2024. Karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo, kiburudani, kisiasa, kijamii, uchumi, siasa, nani amefanya nini na nini ambacho kimeweza kufanya kifanye na ikapelekea kuzungumzika katika mitandao mbalimbali ya kijamii duniani kote.
Ni misingi tatu ambayo ameitumikia hapo, tunaweza kuona ni namna gani ambavyo amekuwa bora kwenda kulinda eneo lake. Ni kati ya walinzi ambao walikamilika kwa kiasi kikubwa sana kucheza mipira ya juu, kupiga pasi kutoka chini kwenda mbele.
Lakini pia kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga na sisi mwanafamilia wa Mashushi TV, ni kuombe na nikusihi usiache kubonyeza neno la subscribe, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare katika video zetu.
Ni kati ya walinzi ambao ilikuwa si rahisi kwenda kumpita wale Kiwanda, na amekuwa na timing nzuri sana kwa kuweza kucheza mipira ya namna hiyo.
Na taarifa leo natoka kule Dodoma, ambapo ni bungeni, ambapo bunge limefikia maamuzi ya kuweza kumfungia mbunge wa Kisesa ambaye huyu ameweza kufungiwa vikao 15 kwa kudharau mamlaka ya naibu spika wa bunge la Tanzania ni Dr.
Kuondoka kwake maanake kwa kuna mambo mengine umefunguliwa wa Simba kuingia sokoni kwenda kumpata mchezaji wa kaliba ile ya Henock Inonga. Huwezi kumtoa mlinzi kwa sasa ambaye unakwenda kusema ni kati ya walinzi bora kabisa barani Afrika.
Tulia Ackson. Na mbunge huyo ni mbunge wa Kisesa ambaye ni Mpina Luhaga Mpina, ambapo mbunge wa Kisesa ambaye huyu ni mbunge wa Kisesa amefunguliwa kuhudhuria ama amefungiwa kuhudhuria vikao 15 vya bunge kuanzia Juni 24, 2024 kwa kosa la kukiuka kanuni za bunge, kudharau mamlaka ya spika na mwenendo wa shughuli za bunge.
Kwenda kumwamini kwenye kikosi cha DRC si jambo dogo ambalo analifanya, anafikia kiwango ambacho anakionyesha, na maanake unatakiwa kwenda kuingia sokoni upate mchezaji ambaye kiwango chake kitakwenda pale pale ambapo Henock yupo ama zaidi ya pale.
Na atarejea bungeni katika kikao cha pili ambacho kinatarajiwa kufanyika Novemba ama kikao cha atakapofika Novemba mwaka 2024.
Ukishuka maanake umeshusha standard ya eneo lako la ulinzi, umekwenda kupata mtu ambaye hajakidhi vigezo vya kwenda kukaa na kuwa mlinzi wa kikosi cha Simba.
Lakini pia Luhaga Mpina mbunge wa Kisesa ametiwa hatiani baada ya kuzungumza na wanahabari kuhusu ushahidi aliowasilisha kwa spika kabla ushahidi huo haujawasilishwa mezani au kupewa idhini na bunge kufanya maamuzi kama hayo.
Status ya Simba na status ya Inonga viliendana. Ni status ya timu kubwa lazima iwe na mchezaji mkubwa ambaye anaweza kuisaidia timu katika kipindi chochote ambacho atatakiwa kufanya hivyo, na Inonga alifanya hivyo kwa kipindi chote ambacho aliwahi na Simba.
Lakini awali Mpina alidai waziri wa kilimo Hussein Bashe alidanganya bunge kuhusu uagizaji wa sukari nchini Tanzania.
Kwa hiyo tusubiri kuona Simba watapata mlinzi wa namna gani, japo tumeona tayari wamekwisha mtambulisha bwana mdogo Mohamed Lawi siku chache zilizopita, lakini pia yupo Che Malone Fondoh kwenye timu hiyo.
Lakini pia spika wa bunge Tulia Ackson amesema Mpina hatakiwi kufika eneo la bunge wala kujihusisha na shughuli zozote za bunge wakati wote wa adhabu yake. Hivyo Luhaga Mpina mbunge wa Kisesa ameweza kufungiwa vikao vipatavyo 15 kwa kuweza kudharau mamlaka ya spika wa bunge la Tanzania ni Dr.
Bado kuna bwana mdogo Hussein Kazi ambaye anahitaji muda zaidi katika kuendelea kukionyesha kiwango chake.
Tulia Ackson kutokana na kile ambacho aliweza kuzungumza na waandishi wa habari kuhusu ushahidi aliowasilisha kwa spika kabla ushahidi huo haujawasilishwa mezani au kupewa idhini na bunge kufanya hivyo, kwamba kuweza kupewa nafasi pia ya kuweza kujadiliwa bungeni, na baada ya hapo basi angefaa kwenda kuzungumza na waandishi wa habari, lakini aliweza kuzungumza na waandishi wa habari na ikawa ni moja ya amekiuka sehemu ya sheria za bunge tukufu la Tanzania.
Pia ameonyesha pale Juma, manake ukitoa hivyo, manake wanamaliza wakati watatu pekee, na pasina shaka lazima wataingia sokoni kwenda kusaka huduma ya mlinzi ambaye ataingia kikosini kwenda kuvaa viatu vya Henock Inonga. Na unaweza kusema Laudit David kama ataingia kuchukua nafasi ya Kennedy Juma kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia Henock ni nani ambaye watakwenda kumsajili kwenda kupata chaguo la kule ama zaidi ya pale kutengeneza msingi imara.
Hii ni Mashushi TV, the brand of East Africa. Follow kule Instagram na patia kwa jina moja la official Mtramsanaji.